Haya, karibuni kwenye kipindi chetu dada Eva na dada Glory.
Asante.
Glory, wewe ni mwenyeji?
Mi mwenyeji.
Ulishafanya kazi na sisi kwa muda gani?
Eh, Kama miezi 4 hivi, 5.
Ndio ulifanya kazi?
2022 au 23 kama sikosei.
Kwa nini ulifanya miezi 4 5?
Kuna mambo tu yalikuwa yametokea tokea hapo katikati.
Ikawaje?
Nikaenda tu kufanya kazi sehemu zingine.
Ukaachana na mkataba wetu.
Eh.
Sasa imekuwaje umerudi?
Nimerudi tena na malengo yangu kwa sababu najua.
Kwa hiyo utafanya tena miezi 2 3 utakimbia tena?
Hapana.
Kwa nini sasa hivi hapana?
Alafu kwa kipindi kile sikupewaga nini mkataba ile sijui wa mwaka mzima hivi.
Ilikuwaje ukupewa mkataba? Si hatujawahi kufanya kazi bila utaratibu wa mkataba, hata kama unaenda sehemu kwa ambayo tunasema ni cover.
Mkataba ile wa mwaka. Nilisaini ile form, sikumbuki sijui ni fomu ya nini.
Fomu ya nini? Mkataba sio fomu.
Ndio ilikuwa mkataba.
Hatufanyi kazi bila makubaliano. Makubaliano yetu ndio hayo ya maandishi. Kwa hiyo hayo maandishi ndio hiyo. Sijui wewe unaita ni fomu, lakini sisi huo ndio utaratibu.
Okay.
Ehe, tukumbushe ulipelekwa kazini wapi?
Okay. Segerea. Segerea.
Ikawaje sasa? Mshahara ulikuwa shilingi ngapi?
Ilikuwa 200,000 kwa kipindi kile.
200,000.
Eh.
Kwa hiyo ukafika ukakaa miezi yako hiyo 5 ukaondoka. Nini kilitokea?
Tulishindwana nafikiri na bosi mwenyewe.
Mlishindwana. Nani aliyeshindwa mwenzake?
Eh. Bosi yeye mwenyewe.
Yeye ndo alikuondoa, wewe ndo uliamua kuondoka?
Yeye ndo alitaka.
Alitaka uondoke.
Eh.
Ulitufahamisha?
Nilikuja hapa ndio. Ukumbuke nilikuja sijui nilikuwa nimeumia hapa.
Sikumbuki, wasichana wengi wanapita hapo, kwa hiyo nikumbushe.
Ilikuwa ni muda hata hivyo. Nilikuwa nimeumia hivi mkononi. Sasa hata kazi nilikuwa sifanyi vizuri hivi na hivi. Nikawa namwambia bosi afa hakuwa ananielewa.
Au uliumia?
Niliumia mkononi.
Na nini? Nini kilikuumiza?
Katika kupika jikoni, kukatakata vile na visu vikubwa nini, nilikuwa nini.
Ukuwa makini ukajikata.
Nikajikata. Sasa hata kazi yenyewe sikuwa nafanya yani ile vizuri. Sasa nikawa naongea na bosi yeye mwenyewe, sasa hakuwa ananielewa.
Okay, kwa hiyo ndo akaona akuondoe.
Ehe. Nikaja hapa kuripoti, mkurugenzi na ni bosi Aaron nafikiri kama sikosea, akaniambia nikauguze kidonda kwanza. Ila nilikuwa nataka niendelee na kazi zingine. Nilipokuja hapa.
Sasa utaendeleaje na kazi na tayari
Ikabidi sasa niende nikauguze kidonda.
tayari nani za kufanyia kazi ushaziharibu. Unataka uende kazini. Alafu mikono ya kufanyia kazi Sasa wewe ulikuwa unatarajia utaendaje kufanya kazi?
Nimeumia.
Au hata bosi wako alivyokuondoa, wewe ulitaka afanyeje? Maana amekuleta pale umsaidie. Kitu kinachosaidia ndio mikono. Mikono ndio hiyo, umeshindwa kuwa nayo makini, umeikata, si umeifanyaje? Sasa unashindwa kufanya.
Bahati mbaya ilitokea. Ilitokea bahati mbaya.
Kwa hiyo hivyo mtu anakuondoa. Unajua kuna vitu vingine tunataka kuvihusisha kama vile watu wengine ni watu ambao wana roho mbaya, lakini fact ni fact. Uko nyumbani kwangu ili unisaidie majukumu yangu, nikulipe. Sasa ukishashindwa kunisaidia unakuwa tena haina ile maana.
Kweli.
Okay. Kwa hiyo kuja hapa hata ofisi unaona iliona kwamba haiwezi kukupa kazi. Sio kwamba waajiri walikuwa wameisha, si ndio?
Ni kweli.
Ulivyorudi hapa, si ndio? Ukataka kuendelea na kazi.
Nitaka niendelee na kazi sema.
Lakini mkurugenzi akasemaje? Kajiuguze kwanza.
Nikauguze kwanza.
Maana sasa unajua mtu anakuja hapa mgonjwa kama vile anaenda hospitalini. Tuna hiyo mindset au fikra au mtazamo wa kutaka kuhurumiwa na kusaidiwa. Na huo ndio unatubakisha kwenye umaskini. Kwa sababu wewe unavyojilazimisha ung'ang'anie ukae nyumbani kwa mtu akulipe wakati ufanye kazi zake vizuri, unamnyonya. Hiyo sio sawa.
Ni kweli.
Unatakiwa uwe katika, yani usema naenda kazi, uwe kweli unatoa thamani, unatoa ile huduma inayotakiwa ili mtu naye aweze kuridhika, asikie kweli dada nani? Glory.
Glory.
Dada Glory ni msaada kwangu. Na mimi nafurahia huduma yake, mwisho wa mwezi anakulipa bila kinyongo. Lakini atakapoanza kuona mara mkono unauma, mara mwingine atakwambia mgongo, sijui nilifanya nipatiwa operation. Sijui, yani mtu anafika, alikuwa anaongelea kwenye nani, nikasema wadada wana tabia ambazo hawajui kama zinawacha nyuma sana. Unaanza kutafuta visababu, wengine ni vya uongo, wengine ni vya ukweli, lakini hamna mtu ambaye anakuweka nyumbani kwake ili akusaidie kukuuguza. Aidha unaumwa mgongo, unaumwa mkono, unaumwa nini. Yaani ukishakuwa una matatizo huwezi kufanya majukumu yake vizuri, au thamani yako inashuka. Na ukitaka kujua inashuka ndio hivyo anakuondoa, kwa sababu anakuwa haoni thamani, haoni maana tena. Kwa hiyo watu hizo inabidi kwanza tujilinde vizuri, tuwe makini. Unasema sijui ulijikata, uliungua, ulifanyaje, unajua mwenyewe.
Bahati mbaya.
Bahati mbaya unajua mwenyewe, lakini kuwa makini.
Jua hii mikono ambayo umepewa sijui na miguu na nini ndio mtaji wako. Utakapokuwa umefanyaje? Yaani hujakuwa makini ukaumia, si ndio? Kuna dada mmoja hivi juzi tu aliambiwa usitumie pressure cooker sijui. Yeye na umbea wake kimbelembele, kwanza kutotaka kusikia na kufuata maelekezo ya bosi, akaenda kulitumia. Saa ngapi alijamwasha, likamwagia mvuke akaungua. Ungua kweli kweli. Kwa hiyo saa nyingine tunafanya vitu ambavyo ni uzembe, kutokuwa makini. Ndio hicho nilikuwa nataka kusisitiza. Tukishaumia tunasema ni bahati mbaya, sijui ni nini. Unatakiwa uwe ujiangalie, ujitunze, ujilinde, uwe makini tunapozungumzia swala la usalama kwa mabosi wetu na wa familia zao na kwako pia. Kwa sababu wewe usipojitunza na kuwa makini ukaumia, hakuna mtu atakaye kuhitaji.
Kweli.
Haya, kwa hiyo wewe umeshinda kazi ya kutwa. Hizi kazi za kutwa bwana hizi. Kwa watu wanaziomba. Imekuwaje umebahatika wewe umeshinda? Ulikuwa na kipi cha ziada au kwa sababu ushafanyaga kazi na sisi? Ingawaje ukufanya vizuri, uliishia njiani, si uliumia, ilikuwaje? Yaani kigezo gani wametumia kukupa wewe? Maana walikuja wadada wengi kuomba hii kazi ya upanga.
Tulikuwa ni wengi.
Mlikuwa ni wengi eh? Ya kutwa, kazi za kutwa wadada wengi wako wanapenda kazi za kwenda na kurudi. Hivi kwa nini mnapenda kazi za kwenda na kurudi wakati hela yake sio kubwa kihivyo?
Sio kubwa, sema ndio hivyo.
Kuna watu wanalipa 300,000 na wewe ni dada ambaye unaweza kulipwa 300,000 kwenye kazi ya kukaa na ukasave zaidi. Lakini wewe umetaka kazi ya 300,000 ambayo unaenda na kurudi, kuna nauli na nini. Kwa nini?
Kwa nafasi yangu kwa sasa inanibidi tu nifanye hivyo, niende na kurudi, niende kurudi.
Nafasi yako ni ipi? Unaolewa, una watoto, umepanga?
Na mtoto mdogo sasa.
Na mtoto mdogo na kazi una.
Ndio.
Kwa nini nataka kutafuta watoto kabla mjatengeneza mazingira ya kazi, biashara? Ulishakujaga hapa, ulivyokuja ulikuwa na mtoto?
Hapana.
Ehe. Kwa hiyo ulivyoambiwa ukajiguze mkono, ukaenda ukaona ukajiguze na kupata na mtoto kabisa.
Hapana, nilikuwa nahangaika na mambo mengine pia na biashara zangu zingine pia.
Mengine yapi? Una biashara? Unafanya biashara gani?
Mimi na miliki hizi Dolodem duka nini? Ni tuseme Men's Farmers.
Nini?
Hivyo. Ni Mini Farmers.
Mini Pharmacy. Unamiliki?
Eh.
Okay. Wewe ni mtaalamu wa hayo mambo?
Mi sio mtaalamu ila najua.
Unajua? Wewe umejuaje?
Eh. Eh.
Ulijuaje? Watu wanaofanya hizo biashara si lazima wawe wamesomea kidogo.
Lazima wawe wamesomea, lakini sio ni kitu kigumu sana. Dawa ni kukariri tu.
Dawa ni kukariri wewe, shauri yako, serikali inakusikia.
Na kuelewa magonjwa. Yaani naelewa uendeshwaji wake, ila sio mimi ni mtendaji wa kwenye, yani mfanyakazi sijui dukani nikae mimi niuze ama nifanye nihudumie wagonjwa watu. Sio mimi.
Uliyemweka na taaluma. Wewe ni mmiliki.
Ni nesi. Ni nesi.
Ndio hivyo, hapo sasa ndio umerekebisha.
Siwezi kukaa.
Kwa hiyo unamiliki tu, lakini wanaooperate wamesomea, wana taaluma.
Ni mwenye ujuzi wake.
Dawa lazima uwe na utaalamu. Dawa sio kama kuosha vyombo.
Ni kweli.
Na biashara yako ni biashara nzuri kwa inavyozungumziwa kwamba huwa ni biashara nzuri sana. Sasa ukisema una biashara yako ya duka la dawa, umesema mini duka la dawa dogo. Kusema mini maana yake ni dogo au?
Sio dogo.
Sasa kwa nini tena ukaja kwenye kazi ya ndani 300,000 mshahara na unaenda na kurudi? Mbona kidogo hapo kuna kama kitu hakiko sawa?
Yaani iko hivi, kukaa nyumbani mimi sipendi. Hiyo namba moja. Namba mbili, Kukaa mimi kama mimi pale dukani mimi siwezi.
Sasa unaenda kwenye biashara yako.
Ndio maana
Kwa nini huwezi na biashara yako? Kwa unajua unaweza kuzaa mtoto alafu ukasema mtoto mimi siwezi kumlea.
Sasa ndio maana nimemtafuta mfanyakazi akae pale.
Inabidi nimwachie mtu. Si unamsimamia, una mtaalamu pale, lakini na wewe uwepo eh.
Na mimi nikae pale pale. Hapana, nitakuwa nafuatilia siku zile za mapumziko, nafuatilia naangalia.
Ufuatiliaje sasa? Kwa hiyo ukaona ukafanye kazi
Hivyo. Na malengo yangu mwenyewe, kuna pesa naipata ndio kidogo, lakini haijitoshelezi.
haitoshi.
Ehe, afu niko nyumbani tu. Sasa
Mi nachoshangaa unakuwaje nyumbani tu? Mi mwenyewe niko nyumbani tu, lakini niko kwenye biashara. Unaona kama hivi hapa niko kwenye, ndo niko kazini hapa. Yaani hapa ninavyofanya hivi ndo kazi. Niko kwenye biashara. Mkija kwenye interview kama vile mnanikuta pale, niko kwenye interview lakini niko nyumbani pia. Kwa hiyo niko nyumbani lakini nahakikisha pia nasimamia biashara. Utanikuta kule nafanya training za wadada hivyo. Utakuta tunaandaa ma workshop. Yaani niko kwenye biashara lakini pia niko nyumbani. Kwa hiyo wewe unakuwaje una biashara ambayo wewe uko nyumbani? Unajua bora useme na mimi nimeajiriwa mahali, alafu na biashara yangu, kwa hiyo nimeweka mtu ambapo huwa naenda kuiangalia mara moja moja. Lakini uko nyumbani, Glory, uko nyumbani.
Yaani mimi kama mimi
Na una biashara yako.
Sasa
Unakaaje nyumbani? Utajifunzaje kuhusu hiyo biashara? Utapataje uzoefu? Unajua kila kitu kina masomo yake.
Ehe, ni kweli.
Na tena unasema hujasomea hayo mambo. Umeenda kufungua duka la dawa ambalo wewe sio mtaalamu.
Nimeshawahi kukaa. Nimeshawahi.
Kinachokufanya usikae pale dukani, unakaa nyumbani ni nini?
Kuna vitu mimi nashindwa kufanya, alafu ukizingatia wakaguzi, kwa mfano mimi sijasomea masuala ya nursing, hiyo ni kosa kwanza.
Vitu gani?
Kwa mfano nikikutwa mimi dukani, alafu kuna kitu kingine, kuna cheti hichi wanaita ADO, kama hauna afu wewe ndio unahudumia wateja wanaokuja kununua dawa pale, hilo ni kosa lingine.
Sasa ukikaa pale hahudumii, si unawasimamia tu wale wanaohudumia, unaangalia.
Sasa muda wote nitakuwa tu naangalia mdada asubuhi mpaka jioni nasubiri hela ya hapo hapo. Mimi napenda kuwa na vitu tofauti tofauti, napata hela huku huku na huku hivyo.
Kwa nini sasa kama umeamua kujiingiza kwenye hizo biashara usipate hivyo vibali hivyo vinavyohitajika ili uweze kufanya biashara yako kwa uhuru?
Inahitaji pesa.
Unahitaji pesa kuvipata.
Inahitaji pesa.
Okay. Ni kitu ambacho
Alafu sio ni kimoja tu. Sio ni kimoja tu. Kuna ehe, ni vingi.
Okay. Kwa hiyo una mipango gani sasa?
Sasa sasa mipango yangu ni kwamba
Una mipango gani endelevu?
ninaendelea kutafuta sasa pesa napatia wapi? Pale ndio napata, lakini haijitoshelezi kwa nini vile. Sasa inabidi na mimi nihangaike huku na huku, siwezi nikakaa eti nasubiri hela kutoka dukani, hapana.
Au unasubiri kutoka kwa baba mtoto?
Haitoshi. Eti.
Wewe ni single mother au umeolewa?
Hapana. Mimi sijaolewa bado.
Hujaolewa.
Bado.
Kwa hiyo mtoto unamlea peke yako au mnalea pamoja?
Tunasaidiana.
Mnasaidiana. Okay.
Tunasaidiana.
Sawa, ni uamuzi mzuri kuhakikisha unacheza miguu yote, una kitu mahali na umeamua kwenda sehemu nyingine kutafuta pesa kama hivyo unasema haitoshelezi, ni kitu kizuri. Lakini pia fikiria sustainability ya hiyo biashara yako ambayo umeanzisha, sababu huwezi kuwa unaikimbia kila siku kwa sababu huna hizo compliance. Inabidi uhangaike, upate hela, upate vigezo, ili uwe na confidence ya kukaa kwenye biashara yako. Yeah, ni biashara ambayo duniani wanasema sekta ya afya ndio inayoongoza kwenye mapato.
Ya afya.
Na kweli watu wanakuja kununua madawa bila kuuliza nani kubageni. Nipunguzie, hamna nipunguzie huko.
Utakachokikuta unanunua tu hivyo hivyo.
Yeah, kwa hiyo jitahidi kuingia deep. Usirukeruke. Si Watanzania watu wanapenda kona kona.
Ni kweli.
Kuna maeneo ukienda unakuta maduka yamefungwa nini, wanakimbia TRA. Tafuta compliance. Jipata, alafu utakuta ni kitu kwa sababu ya kukosa tu maarifa. Lakini ungekuwa na maarifa ungekuwa unaweza kukaa kwa confidence kwenye biashara. Yaani unafanya vile vitu vinavyotakiwa then unakaa vizuri kwenye biashara yako.
Ni kweli.
Yeah, kwa hiyo huo ndio ushauri wangu.
Asante.
Sawa, kwa hiyo wewe ndio unaenda sasa huku kwenye hii kazi ya kutwa. Unaishi wapi?
Ndio. Chang'ombe.
Chang'ombe. Kazi iko wapi?
Upanga.
Kwa hiyo utakuwa unaweza kuwahi. Unajua mahitaji ya mabosi ambao wanahitaji wadada wa kutwa, unatakiwa asubuhi saa ngapi wewe umefika kazini?
Nitawahi. Nimeambiwa saa 1.
Kwa hiyo utaweza kumanage kutoka Chang'ombe saa 1 umeshafika, na sio saa 1, unatakiwa saa 1 kasoro wewe umefika.
Nitaweza kumanage. Nitaweza kumanage.
Ukiambiwa saa 1 Watanzania unafika saa 2 au saa 3. Lakini kama kweli unataka kufanikiwa, inabidi kabla ya saa 1 wewe umefika. Na iwe ni kila siku, sio mara leo umechelewa, mara leo una sababu hii, mara mtoto wangu afanya, si una mtoto?
Ni kweli.
Na nyewe wenye watoto sababu ndio zinakuwaga yani nyingi. Unataka bosi wako akuonee huruma kwa sababu una mtoto. Matatizo ya mtoto ni ya kwako, sio ya bosi wako. Usianze tena kumbebesha bosi wako shida zake. Sawa?
Ni kweli.
Unaweza? Hicho ndio kinachowashinda.
Naweza.
Na mimi nimewasaidia huu mwongozo. Hivi vitu ninavyokuambia viko kwa undani kwenye huu mwongozo. Vitu gani mabosi wanataka kama kweli unataka kuwa dada wa tofauti. Kama kweli na ukivi-apply, sio tu umeona hata kwenye biashara yako nimekuambia vitu ambavyo unatakiwa kufanya kwa ujuujuu tu.
Ndio.
Lakini kwa undani ukiapply vitu ambavyo ni yani ukafanya kitaaluma. Sawa? Kitaaluma ni kujifunza tu kuwa professional. Hapa sisi tumewasaidia namna ambavyo unaweza ukafanya kila kitu kitaaluma na ukafanikiwa, ukawa yule mtu ambaye unalipwa zaidi. Wewe leo hii tumekupeleka kwenye kazi ya 300,000, huwezi jua, unaweza ukafanya, ukifanya vizuri kitaaluma kama tunavyoelekeza, wewe unaweza ukalipwa 500,000 kwenye kazi zetu hizi. Kuna mabosi wanalipa 500,000, lakini kinachokosekana ni nidhamu ya kazi, maadili ya kazi, yani watu wanajifanyia tu kienyeji. Kwa hiyo Karibu sana. Sisi kazi yetu ni kuobserve na kupata mrejesho kutoka kwa bosi wako kama unafanya vile ambavyo anataka.
Asante.
Na vile ambavyo anataka ndio kama nilivyokuambia, sisi tumeshawekea. Ni wewe tu mwenyewe sasa uwe na kiu na njaa ya kutaka kujua au mabosi wanataka nini na kuapply, sio tu kujua na kuapply yale wanayoyataka. Ukifanya hivyo hautakuwa na shida ya hela. Utapata hela, utajiendeleza, biashara yako itakuwa na utafanikiwa. Sawa dada Glory?
Sawa.
Haya. Kwa hiyo hujatuambia hela unazotafuta huku, unataka kuongezea dukani, unataka ukasome, unataka nini? Yaani kwa sasa mipango yako ikoje?
Nataka nitafutie vibali.
Vibali eh?
Eh.
Okay, kutafuta vibali ni hela.
Ni pesa.
Okay. Kwa hiyo ni kulipia tu vibali au ni kusoma?
Lazima ulipie.
Unajua kuna vitu vingine lazima pia uwe na
Hapana. Kwa mfano, ile frame niliyopanga ni kubwa, yani una uwezo wa kufungua ile pharmacy yenyewe. Sasa kumlipa mfamasia ile cheti yake kutumia, ukitumia cheti cha mfamasia tu ni pesa.
hela.
Sasa kwa pesa ambayo inatoka pale dukani na ndo umeanza, yani uwezi ukamlipa kwa hiyo pesa.
Huwezi. Okay.
Yani uwezi. Na ukipata kile cheti cha kutoka kwa mfamasia ndo kinakupa mwongozo wewe kwenda huku Farmtech wapi halmashauri.
Na hiyo ina gharama zake ni shilingi ngapi?
Sijaambiwa ila
Hujaambiwa. Yaani wewe una duka la dawa mpaka sasa hivi hujui bei, gharama au kiasi cha pesa unachotafuta kwa ajili ya kuweza kupata hivyo vibali. Wewe ni kama bado uko nyuma ya muda.
mfamasia kumlipa sio chini ya milioni 3 kwa mwezi.
Wewe sasa unanijibu kwa kukisia. Mimi nilitamani ungekuwa sasa hivi taarifa zote unazo kwamba kumlipa huyu, kulipia kibali hiki na hiki na hiki na hiki. Si ndio biashara unayofanya? Unajua sisi tunaanguka kwenye biashara. Kwa nini watu wengi wanaishia kwenye biashara vidogo vidogo? Mambo kama hayo. Hataki kufanya mambo yenu kitaaluma. Haya, karibu. Mwongozo wetu hapa, ukitaka utatusaidia kama unataka kufika mbali. Kufanya kitaaluma sio hivyo.
Haya.
Hapo unapofanya unafanya kienyeji yenyeji, Kiswahili Swahili, na mwishowe unaweza kujikuta unazunguka zunguka tu. Fanya mambo kitaaluma.
Haya.
Dunia ya leo iko, yani mambo ni rahisi, mambo ni mepesi. Knowledge zipo, zinakusaidia. Yani kuwa mbele ya muda, usiwe nyuma ya muda. Sawa dada Glory?
Sawa.
Karibu, kamhudumie mteja wetu vizuri. Sisi hapa wateja wetu wako tayari kuwalipa hela hizo kwa sababu wanatarajia huduma bora. Na huduma bora ndio hizi tunazowaelekeza hapa. Na zaidi sana tumewekea kwenye mwongozo utakaowapa mwanga kwamba kumbe nikitaka kulipwa vizuri zaidi inabidi nifanye hivi. Ukichagua kufanya hivyo unafanikiwa. Haya, karibu.
Sawa madam. Asante.